Samahani sana, nimekuwa nikipotea kwa muda wa wiki moja, hamjakuwa mkiniona. Nimekuwa na mtihani mgumu sana, lakini nimeweza kuukalia. Hivi karibuni maybe tutakuwa tukiitwa Daktari Kip Zachary, lakini tutulie kwanza tu. So tunaona immigration kule Amerika inaleta shida. Watu wenye wako pale immigrant, wenye wamefika pale bila vyeti ama wenye wako kule bila vyeti vya kukaa katika ile nchi ni watu zaidi ya milioni 11. Trump amesema ya kwamba anaenda kuwafukuza. Ya tumeona huo msongamano ni jambo ambalo si nzuri kabisa, lakini tuongee ukweli, ni vizuri mtu akifika pale mambo ni mawili ama hata pia ni matatu. Kuwe na makaratasi mzuri, na kama hauna makaratasi ukuwe umejiandikisha katika idara zile za wakimbizi kwa mfano. Na jambo la nne, la tatu ni ya kwamba urudi kwenu kama hauna makaratasi na imekatana kabisa. Mimi naweza advise mtu wote ambaye ako kule majuu ajaribu tu njia ya kurudi, kwa sababu ukishikwa unaanza kuchapwa mafine na fine zingine huwezi ziweza, kwanza za kipesa. Kama umekuwa ukifanya kazi bila makaratasi, hiyo fine bana ya kukosa kulipa mataksi nchi kama hizo ni fine nyingine kubwa zaidi. So mimi kwangu, kwa advice yangu, naweza sema mambo ni matatu. Tafuta makaratasi kama hauna kwa njia moja wala ile nyingine. Tafuta njia ya kuwa mkimbizi kule, ujiandikishe, ukuwa umejiandikisha. Ya mwisho, rudi kwenu, kwa sababu ukipatikana bila, unaweza kuwa hata wewe ni gaidi, unaweza wekwa katika group ya magaidi na wewe si gaidi. So ni msongamano mkubwa zaidi. Lakini kitu ambacho kimenichanganyisha zaidi ni ya kwamba Wakenya wenzetu ambao wako kule wanauzana. Yaani unapatiwa 750 US dollar, unauza mtu mwenzako, yani 100,000 tu, unasema mtu fulani kwa nyumba. Nataka muwatch video ya Njuguna. Njuguna amevamiwa pale na mapolisi wengi sana, wanamwambia kwa sauti kubwa sana, hiyo kijiji yote mpaka wanajua ya kwamba Njuguna unaitwa utoke kwa nyumba kwa sababu hauna makaratasi, kwa hivyo uko under arrest. Watch this video.
104th Ave East, apartment D103. This is the police department with the search warrant. Exit the residence one at a time through the front door. Jardel Njuguna, you are under arrest. Grandfather Cliff inside. All occupants of 12 104th Ave East, apartment D103. This is the police department with the search warrant. Exit the residence one at a time through the front door. Jardel Njuguna, you are under arrest.
Yes, hebu imagine aibu kama ile, yani unakujiwa ni kama we ni gaidi. Na ukiangalia hizo video sitaziweka, venye wanaingizwa kwa ndege, wengine wanaingizwa kama wamewekwa chain, yani hakuna story ya kutoroka hata kidogo, unawekwa chain, yani mnaenda kama mmeshikanishwa na chain, yani mnafungwa na minyororo kama wafungwa. Hebu imagine, si kama wafungwa, nyinyi wafungwa. Ai, so mimi naweza omba tu Mungu atusaidie. Nataka msikie msichana ambaye ako kule akijaribu kuzungumza kuhusu ile hali ambayo iko, kwa sababu kwa hivi sasa hata kwa basi watoto wataki kujulikana kama ni mtoto ama mtu mzima, mtu mzee.
Very heartbreaking. So yesterday I received an email from the school. So nikafungua hiyo email. So the email says we need to explain to our children about the immigration status, and it is good and safe for our children to hear it from their parents than to hear about their status from a stranger. And I was like, guy, tulifika hapa lini? Is this the person that we chose? Did we know that this is going to come? Imagine it has reached to a point that mpaka watoto wanatolewa kwa basi because hawana documents. When did we reach here? The evilness, the ICE, they are even going to the schools to get the kids so that they get to the parents. Today I went back to work. People are very scared about the ICE. Some people, they've even stopped working. Some people, they've even stopped driving. They're using Uber. Kama saizi I was just talking to someone, unasikia, mpaka ICE wako Massachusetts. They're just packing, looking for peoples. And again, You come to Kenyan community, they're very evil. Kenyans, aki Kenyans tuko na roho chafu. Kenyans, we are evil. Kenyans wanaitaniana. Like, oh my goodness. Wewe unaweza kuwa you are an American citizen, but remember you have kids, you have relatives. Even if wewe huwezi deportiwa, but protect your sister, protect your brother. Hata kama haupendi mtu, hata kama you wish somebody evil, ijafika to that extent ya kuitania mtu ICE adeportiwe aende Kenya. What will you gain? When your neighbor ama mtu umemchukia, humpendi, hutaki kuona akiprogress, umemuitania, umemuitia ICE, amedeportiwa. Mtu ako kwa asylum ama whatever situations status mtu yuko, unamuitania adeportiwe, what will you gain? Let me tell you, when you pay evil to evil, evil will never depart your home. That is Psalms, I don't know Psalms what, but it is written in the Bible. Hata kama mtu amekukosea to what extent, usiitanie mtu immigration. Aki, when you go to West African side, West Africans, they're supporting each other. Wa Nigeria, Cameroon, they're like this. Wanafichana. But when you come to the Kenyan community, my goodness, Kenyans are so evil. Jesus Christ, Aki God, anguka tu kwa Kenyan community. Show them love. Yani God angushe tu love kwa Kenyan community. Tupendane. Even if you don't love your neighbor, protect that person. Do not wish evil on that person. Because if you wish evil on that person, evil will never leave you. Unaweza kosa kudeportiwa, but you'll never find peace in this country. Hii country si wote tumekuja kutafuta. And at the end of the day, home is always the best. So wacha ni kuitaniana. And you never know why you need this person. Unaweza itania mtu adeportiwe aende home. Naye Mungu ni nani? Ukute Mungu wake alalangi. God am bless. One day uende home, upate huyu mtu ulifanya adeportiwe, ndio anaweza kusaidia mahali unataka kusaidiwa. Table turns, baby girl. Table turns, brother. So think twice before you call for somebody that I.
At this point, you are in the United States of America. Does anybody have a valid visa currently for the United States?
Yes.
Even if it expires soon?
Yes.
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 Are you aware that the very minute you cross this border, your status in the United States is nullified?
Yes.
Okay. Have you started a refugee claim in the United States?
No.
Is there a reason why you have not?
What?
Is there a reason why you're choosing not to do a refugee claim status in the United States as opposed to traveling to Canada to do the very same thing?
Yes. Yeah, you must not hear from us first.
I do. Yes.
Pardon?
Yes. Yes.
Do you know that there is a legal port not 3 kilometers from here where you can enter the country legally through the channels that are established? Yes? This is not a legal port of entry. This is an illegal point. This is not a way to come in.
Yes, we know.
Yes, we know.
Okay. Is there a reason why you're choosing here as opposed to trying to go through the channels like everybody else that does?
No, we want to go through this one right here.
Okay, so you're aware that by crossing here, you're committing an illegal act.
Yes. Yes, ma'am.
Are you sure that you want the beginning of your life in Canada to start with an illegal act?
Yes. Yes. Future in Canada.
Yes.
That's why I'm here.
But you can start that same future in Canada at the legal port.
I want this one right here.
We want this place.
We want this
place.
Why? Why not the legal way?
Because I want Because I want to go to Canada because I believe I can make it, and this is how I can handle the Canada because I don't have a legal.
Do you have any family in Canada?
I don't have a family.
Does anybody have any family in Canada?
No.
No.
Are you planning to claim refugee status in Canada?
Yes.
Refugee, yes, please.
Yes.
Where are we coming from? Which countries?
Sorry?
Which countries?
Nigeria.
Okay. Are you aware that should your refugee class status be refused through Immigration Canada, you will be returned not to the United States, but in fact to your home country of Nigeria?
I understand.
Yes.
Okay. So you may be refused that either way, correct? You're aware of that? The difference is, and I want to be clear though, the difference is if you're refused here, you're returned directly to Nigeria. However, since you have legal status in the United States, if you're refused there, you're returned to the United States.
No, I don't want to return back to the United States.
We want Canada here.
We want Canada We are safe in Canada.
Canada here. Yeah.
But I'm telling you that just because you come here doesn't mean you get to stay.
We Yes, we
Yes, yes.
Yes. So we're clear.
understand that.
You understand what it is that
Yes.
Yes, we understand that.
you understand
And we believe in this.
Yes. Do you have any questions for me?
No, no,
No?
We just want to come in.
no, no.
That's it. Please.
For the fact that we believe in Canada, that Canada can solve our problem.
That's why we are here.
That's why we are here.
We are safe in Canada.
And we don't have any other choice to go back.
We don't have any other place to go back.
Our mind is made up. We want to come into Canada.
We want to come into Canada.
That's because we know Canada can save our life illegally.
Gbogbo nǹkan illegally.
That's the way we're here right now. We understand everything you just said right now. And that is what we want right now. We want to come in illegally.
I'm just trying to understand why it is that you want to start your lives in Canada by an illegal act, rather than doing what everybody else who also wants to start their life in Canada is doing legally. Why is it that you think that you can supersede the system
Àwọn sọ ní kó já wọlé, kí ló tó ń wá fún ẹ̀yin náà jẹ́ àmẹ́kẹ̀ẹ́ àfún ìmọ̀tò.
to do it illegally while everybody else still is choosing to do it legally?
Okay. I don't want to go through it legally. I want to come in here legally.
We want to protect the life of our children.
Because right now I understand I'm illegal if I go through this part. That is why. And I want to just go in. I want to follow my heart.
I want to make sure that you're aware of what you're giving up when you come across.
Oh, yeah.
Ó jà àròjọ mọ́, ẹjọ́ ti pọ̀ jù.
Come on, oh yeah. Come on, come on, come on, come on, come with the bag.
This is not amnesty. Amnesty is what the undocumented have right now and have had for 30 years. Free roads, free schools, free hospitals. In the dignity law, everyone pays for their ride. If you have been here for 5 years and you do not have a criminal record, you will be able to go on the dignity status for 7 years. You will not be deported. You will not lose your assets. You can work anywhere in the country. You will pay taxes. And if you are on payroll, a new levy of 1.5 withholding called the Dignity Levy will be held from your paycheck. Anyway, you're paying right now 7% if you're on payroll, and you will never see that money again. So right now it's only 1.5. You can go home for Christmas or can go home to visit your family. You will not have access to any government program and will have to buy your own health insurance. You will pay $700 a year for 7 years, and that adds up to around $5,000. Dignity will bring you out of the shadow to live a very dignified life in this country, the promised land.
Haya ndio nilikuwa nayo siku ya leo. Tunafaa tukuombea nchi yetu ya Kenya na Wakenya ambao wako kule USA waweze kurudishwa nchi yetu, kwa sababu kama kuna mtu alisema ya kwamba mimi ni mkimbizi, lakini apeane nchi kama Sudan, apeane kama yeye ni mkimbizi kutoka nchi ya Rwanda ama Congo, hebu imagine moja kwa moja ako katika ndege za kwenda nchi kama zile. So itakuwa bado ni shida juu ya shida, sababu watu wengi kama kawaida, mnajua hawasemangi wametoka nchi gani kama wakimbizi. So tunaombea Mungu awasaidie, kwa sababu ni watu, ni binadamu. Kuna watu wako pahali sasa hawana chakula kizuri, wana maji, wana pahali pa kuishi. Si jambo zuri kama human, kama mtu wa kawaida unafikiria, kwa sababu ukiangalia hisia katika mitandao, kuna wale ambao wanafurahia sana, wanasema kujeni tukule shida pamoja, kujeni tulipe madeni pamoja, na wengine wanasema Ruto alipoenda kule USA mliyekusanyika kusema Ruto must go. So watu hisia ni tofauti pale kwa mtandao. Kuna wale wanaombea watu wao warudi. So ina depend, lakini mi kwangu naweza sema hiyo si vizuri. Usiwahi eka grudge, au ni watu kama wale wengine, tuwaombee Mungu na wenye watakuwa na makaratasi wabaki kwa roho safi, lakini wamechagua Trump na rate ingine kubwa sana, so hakuna cha kusema, yani consequences, na ni kama tu yenye tunalia nchini Kenya baada ya kuchagua rais wetu. So haya tu ndio maoni ambayo nilikuwa nayo siku ya leo. Mkenya kama wa kawaida, kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.